Asante sana. Tunaendelea na Mheshimiwa, nimtaja Mheshimiwa Anton Mwantona, Mheshimiwa Abeid Ramadhan Ihondo ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza na mimi pia nashukuru kupata nafasi kuchangia mpango wa bajeti katika Wizara hii ya TAMISEMI. Nishukuru na nimpongeze sana Waziri wa TAMISEMI Angellah Kairuki, naibu waziri wake Ndejembi pamoja na Ndugange, katibu mkuu na wote walio katika wizara hii ya TAMISEMI. Wametengeneza bajeti nzuri ambayo inaenda kutatua matatizo ya wananchi katika ngazi kwetu kule chini. Pili, niseme wazi kwamba namshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Biblia inasema kila jambo lina wakati wake. Kipindi hiki ni cha Mama Samia na yuko tayari kuwasaidia Watanzania kutatua matatizo yao mbalimbali ambayo yalikuwa tukabili kwa muda mrefu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na TARURA, nampongeza sana mkurugenzi wa TARURA, lakini pamoja na injinia ambaye ameweka kule chini, kijana wangu mmoja ambaye anaitwa Kamara, anatusaidia sana kutatua matatizo ya barabara katika maeneo yetu. Mwenyekiti, niseme wazi kwamba kuna barabara ambazo zilikuwa zipitiki miaka na miaka. Kuna barabara ya kutoka Masukuru mpaka Kikole. Hii barabara, Mheshimiwa Mwenyekiti, iliwekewa jiwe la msingi na kipindi kile alikuwa anaitwa Salim Mohamed Salim, lakini kwa bahati mbaya barabara kutengenezwa. Mama Samia ameingia madarakani, tumeletewa milioni 473, barabara kutoka Masukuru mpaka Kikole imetengenezwa na wananchi kule wanafurahia matunda ya uhuru wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia barabara ya kutoka Kapugi kuelekea Lienje pia ilikuwa ni barabara miaka mingi haikutengenezwa, lakini Mama Samia ametuletea pesa zaidi ya milioni 270, barabara imetengenezwa na sasa iko katika hali nzuri, wananchi wanafurahia matunda ya uhuru wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maeneo mengi sana katika mabarabara. Wakati naingia kama mbunge, kuna barabara zaidi ya 4 zilikuwa zipitiki kabisa, lakini leo ni barabara moja tu ambayo imebaki, ambayo ni kutoka namba 1, namba 1 pale Idweli kuelekea Ngumburu. Namuomba sana waziri aliangalia hilo kwa sababu ni barabara pekee sasa ambayo imebaki, ambayo kwa sasa hivi upitikaji wake umekuwa ni mgumu. Tuwasaidie pia wananchi wa Idweli kuelekea Ngumburu ili barabara pia ipitike kwa muda wote, wananchi waweze kufanya shughuli zao za kiuchumi. Katika TARURA nao changamoto kidogo. Rungwe ni wilaya ambayo ina mvua nyingi. Tuna mtandao wa barabara zaidi ya kilomita 1300. Tuna mvua za kutosha, mabarabara mengi yanaharibika. Lakini bajeti yetu ambayo tunapata, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni zaidi ya bilioni 2 kama 0.5, ambayo ni ndogo sana kwa Rungwe. Tunaomba kama kuna uwezekano formula ya ugawaji wa fedha za barabara iweze kuangaliwa upya, kwa sababu Rungwe ni kubwa, lakini pesa tunayopata bado haitoshelezi katika utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba hiyo tuliangalie, tuangalie kwa jinsi gani, lakini pia pesa zinazopatikana za barabara kwa sababu ya hali ya hewa ya Rungwe ziweze kuletwa mapema katika maeneo yetu. Yaani zitumike mapema, kwa sababu ikianza mvua tu utekelezaji wa barabara unakuwa tayari ni shida kubwa katika jimbo langu la Rungwe. Upande wa afya, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana tulipata, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais, tumepata vituo vitatu vya afya bilioni 1.5. Tulipata kituo cha Iponjola, tulipata kituo cha Ndanto, tulipata kituo pia cha Kimo, ambao vyote vimeshakamilika na vifaa tiba vimeshakuja. Wananchi wanashukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba kazi sasa imeshaanza kufanyika na wananchi pale wanapata matibabu karibu. Nimeangalia bajeti ya mwaka huu pia tumepata vituo viwili vya afya. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba tumeletewa pesa, tunaletewa pesa bilioni 1 ambayo itaenda kutusaidia wananchi wa Rungwe kuweza kupata huduma kwa karibu katika maeneo yao. Lakini katika hospitali yetu ya wilaya tumepewa bilioni 1 kumalizia jengo la OPD pamoja na maodi pamoja na maodi kwa ajili ya wagonjwa zaidi ya 90. Pia tunashukuru sana katika hilo kwamba serikali imetufikiria kutusaidia katika kazi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa elimu.
Asante sana Mheshimiwa. Kengele ya pili imelia.
Mbona. Amna.
Tunaendelea na Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa, naunga mkono hoja.